Leo acha niwajibu maswali yenu kwa sababu watu wengi huwa mnauliza kwamba ehe, uko kwa Waiguru huwa mna survive vipi bila kufanya mapenzi, yani bila kuwa na mahusiano. Sasa ndugu yangu, huku unaweza ukakaa miaka 5, miaka 6 na usikuwe na mahusiano kama vile venye mnauliza. Mtu unaweza vipi kuishi huko bila mpenzi? Miaka 2, miaka 3, miaka 4. Mtu kweli unakuwa hujaguswa. Mtu kweli unakosa mahusiano miaka hiyo yote. Na kwani uko na kasoro gani mpaka ukose mwanaume wa kukutaka wewe? Na wewe kwani una hauli ukashiba? Watu wengi huwa mnauliza sana, mbona mnakula mnashiba? Kwani nyewe mmetoka huku na hisia zenu mmeziacha wapi? Sasa leo nataka niwapeni yale majibu. Niwajibu hayo maswali yenu. Mtu cha kwanza akikupigia simu tu, yani mkiwasiliana siku mbili tatu anakuuliza una mpenzi, unamwambia sina. Labda yuko Tanzania, labda ni mwanaume wako yuko Tanzania, anakuuliza tu vipi huko, unisijaibiwa? Jamani, sio rahisi kama vile mnavyowaza nyie na sio rahisi kama vile mnavyotegemea nyie. Kitu cha kwanza mnachotakiwa kujua kwa Mwigulu, kitu ambacho hataki kabisa mfanyakazi akuwe nacho, abaki nacho, ya akimiliki, cha kwanza ni passport, cha pili ni usingizi, cha tatu ni hisia. Hivyo vitu Mwigulu huwa haruhusu kabisa mtu kubaki navyo, kwa sababu kwenye usingizi, my dear, yani ukilala kwa wiki mara 3 wewe unasali sana. Kwenye hisia na kwenyewe anavyochukua, ndugu yangu, we, kwa hawa watu kuishi bila stress ni ndoto. Yani utalala uote, lakini maisha yote ya huku ni ya stress. Hizo hisia una